Lakini ni vile anafanya kazi ya marimari. Sasa hiyo nitapata hadi aje kushuka nywele.
Sikia hii story tena, sikia.
Ati anafanya nani anafanya kazi ya malimali? Huyu. Mbona anafanya kazi gani?
Hii story gani tena? Si tulishamalizana hii kitu.
Lakini saa nywele siwezi shukwa, nguo pia ni fashion mpya zinatokea. Nikikwambia unibaie hadi huwezi nibaie, unaniambia una pesa. Sasa nifanye aje?
Ulianza lini na huyo mbaba? Imekawia kumaanisha.
2 months ago.
2 months.
Mm.
Okay, thank you guys for watching. Manze, welcome. Hapa ni Raphael and Raphael hapa na tuko ndani ya Thee Raf Show. Manze hapa hivi niko na Kate Bakari na tumekuja area ya kwao huku. Ameniambia nikuje niongeleshe chali yake, kuna vile walikosana. Alipatikana akichati na mbaba. Alikuwa MBABAZ ama alikuwa nani? Si ni MBABAZ.
Mm.
Sasa hata pia nasema. So, tuko hapa kujaribu kuongelesha chali yake tuone kama atarudiana. And I hope things zita work na ako hapa at least anataka arudi home juu anasema alilala kwa sijui kwa sizi yake ama alilala ama ulilala kwa mbaba.
Kwa sister yangu.
Sister yako si mbaba.
Mm. Mm.
Okay, sasa wewe unataka tu tuongeleshe chali yako uweze kurudi.
Mm.
Mbona hutaki kuishi na sister yako sasa hivi?
Yeye ameolewa, ako na bwana wake. Mm.
So unaweza enda kuona kwa chwe bwanake ama unaweza pita na bwanake?
Siwezi na siwezi taka.
Huwezi taka. Haya sawa basi let's jaribu. Umesema kwa mlikuwa mnaishi wapi?
Huko chini.
Kwa chini. So, okay, camera come with us.
Ah.
Tukipelekwa kwa alikuwa anajiita Ben.
Ben.
Acha tuende kwa Ben tusikie kama atakubali kukurudisha ni sawa. Akikataa itabidi sasa tumeenda kwa mbaba ama?
Guys, siwezi taka kurudi huko. Siwezi taka kurudi.
Bwana, si mbaba pia ako tu sawa, si atakuwa kama wife wa pili.
Hapana. Si huyo napenda. Napenda yeye.
Unapenda nani? Bakar, Ben?
Ben.
Hatuna wapi?
Ni hapa.
Hapa.
Hapa ndo tulikuwa tunaishi. Hadi ndio huyu.
Bro. Niaje?
Si shughuli tulishamaliza.
Mbona
Si shughuli tulishamaliza.
Salimia manzi yako. Salimia manzi yako.
Hiyo mkono imetosha.
Guy, babe.
Hiyo mkono ishatosha.
Hakuna ingine.
Nilikuwa nakuja niombe msamaha unisamehe.
Ya, hii shughuli si tulishamaliza, si ndio?
Kai, usinifanyie hivi.
Okay. Bro, tuko hapa tu, unaona tuko hapa hivi kuja kuomba msamaha on her behalf.
Cheki.
Okay, amenileta hapa nijaribu kukuongelesha juu kuna vile kuna problem. Amesema ametoka kwa sister yake na sister yake hawezi kaa naye for long. Maanake sister yake pia ameoleka na hawezi kaa huko hivyo, anataka tu arudi place.
Mi hata niko na haraka, kuna mahali naenda, hii shughuli tulishamaliza.
Guy, babes, nisikize tu aki tumekuja kuomba msamaha.
Mi hata sijui mahali amelala, si ulikuwa kule mbaba, si ndio?
Hapana, nililala kwa sister yangu.
Wewe uko sure tu ulilala kwa sister yako?
Nilala kwa sister yangu na saa juu nimeona ako na bwana, tuwezi ishi naye hapo si wote.
Hiyo mambo ungejua kitambo sana, si ndio?
Kai, aki watu hukosea, lakini
Msimsamehe tu, watu hukosea, watu hukosea.
Cheki.
Watu hukosea, kuna chance. Okay, mmesema mmedate for 2 years, si ndio? Na sasa kama mmedate for 2 years na mmekuwa mkiishi pamoja.
Okay, sasa mmekujia nini hapa?
Okay.
Ni mimi nimemwambia kuje nikuombe msamaha.
Ungekuja peke yako saa, alafu kamera ni ya nini?
Kamera, si unajua tu lazima tufuatilie hii story mwanzo. Lazima tu tuchukue. Si unajua chenye kazi yangu yenye lazima tu ni record. So bro, msamehe tu.
Kai, nisamehe.
Ya, hii shughuli mimi nilimaliza jana. Mimi nishamaliza kila kitu.
Sasa tuseme
Mimi nisha step waenda.
kwani usha tuseme kwani ume move on nini?
Kai, usiniambie ki niende, lakini
Mimi nisha move on.
Be ai wewe unadanganya. Haiwezi kuwa siku moja tu na usha.
Mtu force vitu saa zingine.
Kai, si unisamehe aki.
Hiyo haiwezi make.
Kai, si umwambie aki anisamehe.
Haiwezi.
Just
Cheki buda. Cheki mtu, si uko na mtu, si ndio? Mtu wako kucheza na mzai, si ndio? Msirika mzai wako. Alafu arudi tena, unaweza itikia?
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, lakini unajua okay, ni ngumu kwangu mimi naona ni ngumu.
Piga tu hiyo scenario, si ndio? Unaona sasa huwezi. Hata umesema ni ngumu, haiwezi.
Lakini sasa unajua huyu alisema alianza na huyo mbaba for ni 2 months.
2 months ago.
Ya 2 months ago. 2 months ago. Sasa kuna unajua mimi naona kuna possibility ya kusamehewa hapo pia.
Sikia, miezi 2.
Maanake yule pia hakuna place ataenda naye. Hakuna mwenye hakuna hawezi mchukua ule, hawezi muoa obvious, ni kumtumia tu.
Kama ulikuwa unajua kuna mahali mnaenda na yeye, ulikuwa unadu nini?
Aki nisamee, I think tu ni tamaa aki babes, nisamee.
Ah ah.
Tamaa. So wewe zile vitu ulikuwa umepromise, zile vitu lenye ulikuwa umemwekea list.
Cheki, ah ah.
Nilisoma hizo ma messages ati sijui oh, ubuy sijui handbag, sijui makeups, eh?
Cheki, fanya hivi, mchukue endeni na yeye.
Ah, guy, babes aki usifanye hivyo.
Cheki. Ah, cheki, mimi usikuje kwangu. Wenye tu mmekuja naye mrudi na yeye. Mimi sitaki mambo.
Bro, sasa unataka manzi yako?
Ah, du.
Guys, unipe chance ingine aki babes, usinifanyie hivyo.
Ah ah. Hiyo shughuli nishafunga. Ah ah. Hakuna chance ingine.
Kai umwambie aki anisamee.
Ah ah.
Samehe tu.
Eh, hapana. Eh.
Msamehe tu, nimwache kwa nyumba.
Ah ah.
Sasa hizi vitu zake ziko kwa nyumba yako, unamfukuza hivyo mbona?
Ah, atakujia baadaye. Acha mimi ni stop. Kama mimi nishamaliza. Ah ah.
Hmm?
Mimi siwezi.
Msamehe tu bro.
Na sio rahisi hivyo.
Ama wewe utarudia tena makosa eh.
Sitarudia.
Si ati mambo ya kurudia.
Hmm?
Ah ah.
Hmm.
Eh.
Sasa tutafanya aje? Mimi nimekuleta hapa. Unajua utarudi tena kwa sister yako. Sasa hebu ongea.
Mimi itabidi tu urudi huko.
Aki guy, nilikuwa huko aki nisamee.
Hata najua huko kwa sister yako. Mimi najua huko kwa sister yako. Ah ah. Mimi hata usinishike. Mimi hata sijui unanishikia nini.
Hmm?
Mimi hata najua huko kwa sister yako, si ndio?
Aki si umwambie anisamee.
Ah ah.
Sasa bro amekataa kabisa hata hawezi kusamehea. Sasa mimi nitakufanya aje? Hmm? Bro, kuna makosa si hajaifanya kosa ingine apart from hii.
Na
Hujaifanya.
Sijawahi, ni hiyo peke yake.
mimi hata siwezi jua.
Guy, aki babes ni one, hakuna aki niko sure.
Maybe kuna zingine. Siwezi jua. Maybe kuna zingine, huwezi jua. Hii ndo ameshikwa.
Jua aje? Sasa okay, alishuka mara ya kwanza bro. Kuna pia kusamehea. Though alifanya makosa kwa sababu anakuchukulia, amesema sijui wewe ni wa mtu wa mali mali, sijui nini, vitu kama hizo. Hiyo ni madharau by the way.
Yeye anajua vile mimi hupiga struggle, mimi struggle. Lakini
Najua hiyo kazi ni kustruggle. Na sasa ukisema sijui yeye akupei vitu, sijui nini, ati sijui ukimwomba pesa akupei. Si poa. Kama unataka muishi pamoja vizuri, lazima uvumilie. Usiende kwa mbaba.
Sasa ndio nimelana aki babes aki.
hiyo mambo angekuwa ashajua kitambo, si sahi. Ah ah.
Sasa wewe
Itabidi tu muende tu naye venye mmekam.
Hapana aki siwezi kubali uende guy mwambie.
Cheki. Ah ah, si mmekam naye, cheki, mchukue mrudi na yeye. Mimi sitaki kujua mahali ametoka.
Guy, basi si unipe chance ingine aki babes.
Ah ah.
Aki si umwambie.
Bro, forgive, forgive man. Forgive and forget.
Cheki bro.
Forgive and forget.
Cheki.
Mimi naweza kuambia tu hivyo, forgive and forget.
Cheki, fanya hivi, tebu mshike kwanza, mshike kwanza.
Guy hapana.
Ah ah, ah, mimi hata hufai kunishika.
Hmm?
Mimi hata hafai kunishika. Tebu mshike kwanza, mshike kwanza. Wewe si umekaa naye, cheki bro, umekaa naye, si ndio?
Mimi haizi nimekaa naye na nimemleta kwako.
Eh.
Ni manzi yako, ni maana nimemleta. Ni manzi yako.
Na.
Sasa si mchukue tu uende naye tu huko.
Ah, wewe ndio umekaa
Mwambie nipe chance
Muendelee.
naye, cheki. Hakuna kitu kaa chance ingine.
ingine, aki si unipe chance ingine.
Hakuna kitu kaa chance ingine.
Tena chance ya last.
Ah ah, kuna vitu haziwezi fanyika hivyo rahisi.
Last chance. Bro, bro, utapata tena manzi mrembo kaa huyu.
Ah ah.
Ni sawa challenges zinakuaga. Ukiwa na manzi mrembo lazima upate challenges mob.
Ah ah. Challenges ziko lakini ah ah.
Kuna challenges lazima upitie.
Eh. Mse eh.
Guy, aki babes usiende, aki nisamee.
Yaani msirika mzae wako, mtu wako akuliwe na mzae wako.
Najua, aki ndo
Wewe kwa nini unakuliwa na mzee mzae? Hmm? Hata kama ni pesa.
Hata yeye mwenyewe haezi jibu.
lakini ndo namwomba msamaha.
Ah ah.
Mimi naona mnapendana. Mimi naona mnapendana.
Na wewe ah ah.
Endeni tu mkasolve maneno kwa nyumba.
Ah ah, cheki.
Eh?
Guy.
Endeni tu mkasolve maneno kwa nyumba. Bro, mimi nikuachie manzi, mimi niende zangu.
Ah ah, cheki, mimi usiniachie manzi, cheki mshike, tebu mshike, mimi usinishike, shika huyu.
Kai usiende kimwambia nisamee.
Hmm? Enda na manzi yako tu. Mwache nafasi.
Na mimi hakuna mahali naenda naye.
Hmm?
Hakuna mahali naenda naye.
Aki si umwambie nisamee.
Wewe.
Cheki, wewe si ndio umekaa naye, cheki, mchukue na cameraman wako muende hivyo.
Hey. It's sad, eh?
Na
So, bro, okay, tufanye hivi.
hii si kitu inashughulikiwa na siku 2. Lazima i take time.
So tukupe time. So in short tukupe time, muda kwanza ufikirie, alafu sasa
Eh, time. Si ati ameshikwa jana leo asharudi anataka msamaha na iendelee hivyo, haiwezi.
So tukupe time kwanza.
Mimi nataka tu time. Mimi arudi mahali alikuwa, mrudi tu na yeye, mimi shughuli nishafunga.
Sasa wewe unasemaje?
Kai mi nilikuwa nataka nisamee juu sitaki maneno hiyo mbaba. Ni yeye nampenda.
Sasa amesema umpe time, eh? Umpe tu time. Time kwanza alafu afikirie, then Anaweza atakupigia simu. Unaonaje? Bro, upewe muda upewe.
Huyo mbaba sasa si alikuwa ashakupea do, ungekuwa ushasonga, si ndio? Kama alikuwa anakupea do, hizo do ungekuwa ushatumia na cash.
Guy, usiseme maneno ya kusonga, lakini wewe nakupenda.
Sasa okay, wewe unataka tukupee muda gani hivi, bro?
Sijui lakini time si ati leo ama kesho. Itakuwa refu.
Sasa utaweza
Mkae na mtu miaka 2 alafu akucheat.
ila ni ngumu manze. Hii nayo ina hurt. By the ina hurt.
Inaumiza bana.
Ina hurt. Sasa unaona wewe umejiingiza kwa shida. So tufanye aje? Tukurudishe tu kwa sister yako, tuongee naye at least akupe nini kama siku kadhaa ukaekae hapo ukingojea majibu.
Ni sawa, lakini jaribu kumuongelesha aki, asiende kabisa.
Hiyo ndio kitu iko peke yake. Hapa mambo ya kuongelea
Bro, usiende kabisa. Sasa wewe fanya hivi, usijaribu, usi move on.
Mimi kesho
This is your huyu ni kama wife wako.
kumove on ni rahisi. Kesho mnaweza rudi hapa kesho mpate nilishahama, mimi nishasonga.
Guy, aki usiseme hivyo.
Hamtanipata.
Sasa wacha tu tufanye hivi, tupe tu time, eh? Tukupe kama hii wiki, tuseme hii wiki, alafu sasa tutarudi kwako kama umeisha settle. Yenyewe saizi najua ina hurt but utakuwa tu sawa. Tukupe one week at least to settle mind, then tukuletee mama. Muendelee na maisha yenu kama kawaida. Si ndio?
Si ati wiki moja.
Unataka ngapi? Ama tukupe tu time then.
Mimi mwenyewe nitampigia simu nikisikia kuongea.
Okay, babe, usiseme ati ukisikia, mi nakupenda.
Mimi mwenyewe nikisikia kuongea na yeye nitapiga tu simu. Kwa hiyo saa hii mrudi tu na yeye venye tu mmekam, mimi naendelea na shughuli zangu.
Okay then, sawa. Sawa, wewe umesikia sasa, wacha tusiforce issue.
Mrudi tu na yeye venye mmekam.
Eh.
Mimi nimalize shughuli zangu.
Sawa. So wewe una
Lakini si utajaribu kumuongelesha tena. Utajaribu kumuongelesha tena.
Hebu toka hapo, toka hapo wewe. Sasa okay, wacha utanipea namba yake. Sikuchukua namba yake. By the way, tumesahau kumuuliza simu ni yeye alinunua. Tumesahau kumuuliza mambo na simu. Are you okay? Kuna namba, kuna kama umeshika namba yake off si unaweza mcall na namba ya sister yako ama si ndio? Pia utanipea namba yake.
Lakini utajaribu kumuongelesha.
Yeah, I will talk to him nisikie. Wewe si unampenda, umpendi MBABAZ. Ni sawa, but I just wonder mbona ukaendea mbaba, lakini ni sawa. So tutajaribu kuongea then utanipea namba yake nibonge naye then
Nitakupea.
akikubali sawa nitakupigia ama
Lakini jaribu tu akubali.
Sawa. Okay, utachukua pia namba yangu, utanipigia namba ya sister yako. Then tutakuwa tuna communicate nikwambie amesema aje.
Sawa.
Sawa? Nitaongea naye. So guys, keep watching. Thank you so much for watching and we really appreciate. Let's meet in the next video.